Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 89 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali imeanza kutekeleza ahadi ya Rais ya ujenzi wa barabara ya Bugene kupitia pori la Kimisi hadi Benako kwa kiwango cha lami, ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Bugene Kasulo Kumunazi yenye urefu wa kilomita 128.5 ulikamilika mwaka 2019. Taratibu za manunuzi ya mkandarasi wa ujenzi wa sehemu ya Bugene Burigi Chato National Park yenye urefu wa kilomita 60 zipo katika hatua ya mwisho kwa kutumia fedha za ndani. Katika mwaka wa fedha huu wa 2021/22 shilingi milioni 3,000, yaani bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Aidha, serikali imewasilisha Benki ya Maendeleo ya Afrika maombi ya fedha za ujenzi kwa sehemu iliyobaki ya Burigi Chato National Park hadi Kumunazi yenye urefu wa kilomita 68.5. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninalo swali moja la nyongeza. Naomba commitment ya serikali ni lini itajenga hizi kilomita 128.5 za barabara hii kupitia pori la Kimisi hadi Benako Ngara kwa kiwango cha lami, kwa sababu nishauliza mara nyingi sana ndani ya bunge hili najibiwa upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu. Sasa naomba commitment ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum Kagera, kwamba sio tena tunaongelea upembuzi yakinifu ama usanifu wa kina. Naomba nimhakikishie kwamba tupo kwenye hatua za manunuzi. Mkandarasi wa barabara hii ameshapatikana na tuko kwenye majadiliano namna ya kuanza hii barabara. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi kwamba kwa kazi jinsi anavyofuatilia, tutaanza na kilomita 60 kuanzia Bugene kuelekea Kasulo, yani Benako. Kwa hiyo hiyo sio tena habari ya kubabaisha, ni habari ya ukweli, kwa sababu tayari tuko kwenye hatua za manunuzi. Kwa hiyo awe na uhakika kwamba kazi anayofanya kufuatilia sisi tunafanya, na fedha hii tayari imeshatengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.